Ufanye nini ili uweze kufika katika hatima ambayo Mungu amekupangia katika maisha yako? Watu wengi sana huwa wanakwama baada ya kuona kabisa hapa kuna changamoto nyingi ambazo zinakuja. Wengi wanakwama. Ngoja nikuambie, pale ambapo unaona kabisa hapa nimefika mwisho, sasa hapo ndipo unaanza. Tuchukulie mfano, mchana kunakuwa na jua, lakini ikifika saa 12, saa 1 jua hamna. Sasa hatima ya maisha yako inaanza jioni. Hatima ya maisha yako inaanza jioni. Pale ambapo unaona kabisa hapa nimekwama, pale ambapo unaona kabisa hapa nimefika mwisho, sasa hapo ndipo kuna hatima. Hatima yako sasa inaanza hapo. Sasa ndipo sasa watu wengi wakishafika hapo wanakata tamaa. Mtu anasema, biashara yangu hii nimeanza muda mrefu, mpaka leo hii napata hasara, bora niache. Mwingine anaona kabisa nipo kwenye mahusiano, naona kabisa huyo ambaye nahusiana naye haeleweki kabisa. Naona kabisa biashara yangu, elimu yangu, naona kabisa imefika mwisho. Anakata tamaa kabisa, unamwacha mpaka Mungu. Ngoja nikwambie, hapo ambapo unasema nimefika mwisho, ndipo sasa unaanza. Ndipo sasa unaanza. Simama, simama, simama. Mwamini Bwana, mtumainie Bwana, kuwa na imani, kuwa na imani, jitamkie mema, jinenee mema ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Ni lazima uweze kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Vuka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi kuna adui ambaye anakuambia hapa umefika mwisho. Kuna adui ambaye anasema na wewe katika nafsi yako, anakuambia hapa wewe umeshindwa, anakuambia hapa wewe umefeli, anakuambia kabisa hapa masomo yako wewe basi tena hauwezi kuendelea, wewe hauna ada, wewe hauna uwezo wote. Ngoja nikwambie, Mungu ni mwema. Pambana kwa jina Yesu, pambana, muombe huyu Bwana, nenda katika ulimwengu wa roho, katike nyala, katike nyala pepo, katike nyala mizimu, katike nyala maroho yote ya kwenye ukoo kwa jina Yesu Kristo, kayang'oe, kayang'oe, kayavunje, kayaangushe kwa jina Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye baada ya kuona kwamba ameelemewa, anaona kabisa hapa ni mwisho. Baada ya kuona kwamba changamoto zinaongezeka, anaona huu ni mwisho. Sasa Mungu anakupa process. Sasa Mungu anakuonesha kabisa una hatima kubwa kwenye maisha yako, una ndoto kubwa kwenye maisha yako, lakini process hakuambii, hakuoneshi kabisa, kwa sababu anajua kabisa akikuonesha utaogopa, utakimbia na utakata kabisa, utasema hapana. Kwenye hiyo process kuna milima, kuna mabonde, kuna shida nyingi sana, kuna kupambana na simba, kuna kupambana na dubu, kuna mambo mengi sana, changamoto nyingi sana ambazo utakutana nazo. Na ndio maana Mungu anakuficha, anaficha ili anajua kabisa huyu mtu akijua hataweza. Kwana ndio maana ni lazima kabisa uweze kupambana. Ukishajua kabisa hapa sasa nafika mwishoni, nafika kwenye changamoto kali, yani unaona kabisa hapa kuna changamoto kali ambayo saizi unaona kabisa hapa ni mwisho wangu. Sasa hapo hapo wewe anza. Usiseme kwamba imeisha. No, no, no. Hapo sasa ni wakati wa wewe kuanza. Hatima ya mtu inaanza jioni kabisa, baada ya kuona kabisa hapa jua limezama. Sasa hatima yako inaanza. Kwa hiyo usikate tamaa. Ili uweze kuvuka ni lazima uweze kupambana na Amaleki wa maisha yako. Pambana kadiri uwezavyo. Unajua Amaleki ni nani? Amaleki ni mtu ambaye ni kikwazo katika maisha yako. Amaleki ni mtu ambaye analeta vipingamizi katika maisha yako. Amaleki ni mtu ambaye anakufanya usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Amaleki ni mtu ambaye anakuletea vipingamizi, iwe ni katika ulimwengu wa kiroho au ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo ni lazima uweze kupambana ili uweze kumpinga huyo Amaleki wa maisha yako. Sio kazi rahisi kama ambavyo unafikiri. Ni lazima kuweza kuwa na imani na huyu Mungu pekee, kwa sababu Mungu pekee ndiye atakusaidia kuweza kumshinda huyo Amaleki wa maisha yako. Sio kazi rahisi rahisi tu kama vile ambavyo unaona, kama vile ambavyo unafikiri. Mungu ni mwema ukimtegemea. Mtegemee Mungu siku zote, kwa sababu yeye ni mwema, atatenda tu. Ni lazima uweze kumuomba sana Bwana. Na sio kusema kumuomba tu, lazima uweze kuvaa silaha na ushindi. Muombe Mungu.
Pambana na Amaleki wa maisha yako. Pambana na watu ambao wanahangaika kila namna kuweza kukuwinda, kuweza kukuangamiza katika maisha yako. Pambana katika ulimwengu wa roho, pambana katika ulimwengu wa roho. Muombe huyu Mungu, nenda kavunje maroho yote ya kuzimu, ukavunje kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ukoo wako, kwenye kila sehemu, hata katika maisha yako kwa ujumla. Pambana katika ulimwengu wa roho. Usiseme tu mimi ndivyo jinsi ambavyo nilivyo. Hapana, pambana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ukiweza kuvuna katika ulimwengu wa roho, basi hata katika ulimwengu huu wa kawaida utaweza kushinda. Pambana, pambana kwa jina la Yesu Kristo. Pambana, muondoe huyo Amaleki wa maisha yako. Tunamkataa kwa jina la Yesu, tunamng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapando yote yule mwovu tunakatakata, tunavua, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Majeneza kwenye ulimwengu wa roho tunakatakata katika jina la Yesu Kristo. Mizimu, mapepo, majinamizi, majini mahaba tunakata kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila mpango wote wa yule mwovu ambao umepangwa ili kuweza kukufanya usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika, tunaukatakata kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, kwenye kila hatua zako ambazo unakanyaga, Bwana akawe pamoja na wewe. Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ikaambatane pamoja na wewe, ikakufunike kila sehemu unakopita kwa jina la Yesu Kristo.
Ukienda kusoma Kutoka sura ya 17 mstari wa 14, anasema
tunaona jinsi ambavyo Mungu anavyosema kwamba atauondoa utawala wa Amaleki. Atauondoa utawala wa Amaleki, kwa maana kwamba ni ufutwe kabisa, ufutwe kabisa. Mfalme Sauli aliwaua Amaleki, lakini alimbakisha mmoja. Sasa Mungu akamwambia Samueli, mbona kuna Amaleki mmoja ambaye amebakia, ambaye alikuwa anaitwa Mhagagi. Kwa hiyo Mungu akamwambia Samueli akafutwe kabisa, ateketezwe kabisa, auawe kabisa. Basi Samueli alikuwa hajawahi kumuua mtu yeyote. Sasa ikabidi achukue panga akamkata huyo ambaye alikuwa amebaki, Mwamaleki ambaye alikuwa amebaki. Kwa hiyo sasa jambo ambalo ni lazima uweze kulifanya kwenye maisha yako, waondoe Amaleki katika maisha yako, wakatekate kabisa, kwa sababu ukiwaacha, ukiwabakiza, watakuwa kikwazo kwenye familia yako, watakuwa kikwazo kwa watoto wako. Adui anajua kabisa ukiomba utampindua, na ndio maana anajifanya sasa anakufunga kinywa chako usiweze kuwa na kiu ya kuomba.
Kama jinsi ambavyo pepo mchafu akimwingia mtu na mtu huyo akaombewa, baada ya mtu huyo kuombewa, huyo pepo akishatoka, kama mtu huyo ameshaombewa, lakini sasa mtu huyo ajishughulishi na maombi, hasomi neno la Mungu, hajishughulishi na mambo ya Mungu, pepo mwingine atakayekuja atakuja na wenzake 6, watakuwa pepo 7 wamemwingia mtu mmoja. Kwa hiyo kama kuna adui ambaye anatawala maisha yako, mpindue kwa jina Yesu, mpindue katika jina Yesu Kristo. Nenda katika ulimwengu wa roho, kapambana naye sawa sawa, kamng'oe sawa sawa, kampindue sawa sawa, usimwache, usimwache hata mmoja. Vaa ujasiri, vaa ushindi, funga kwa ajili yake, funga kwa ajili yake, fanya maombi, kaa sawa sawa na huyu Bwana, kaa sawa sawa na huyu Bwana, kwa sababu tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haya rasarakarapatata rikarasekereka rapatatata jetatatata rapatatata rikarasikarapa rapatatata rikaraseke rikarashara zapatatete rikarasekariba rapatata jetataseka rapatata rapatata rikarasika jetarapa raparika rosika rapatata jetarasika rapatata rikarasika rapapapa warikarasheteresike ripitatata rapatate rikarasika wararara jetarasika ripatata warakarasheri sekaripa rapatata warikarashika zapatata ripitata.
Tunampindua kwa jina Yesu, tunampindua kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda kumkamata katika jina Yesu Kristo. Kila mapando ambayo ameyapanda kwa jina Yesu Kristo.